Kaka, itakuwa ni vizuri kumtimua Dora katika hii nyumba. Siku zote unaambiwa muwahi adui kabla wewe hajakuwahi.
Shemeji,
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, dali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa? Siku zote mdogo wangu, yani unapoitwa baba kuna baba, ujue unapobarikiwa watoto, kuna saa nyingine watoto wanakuja kama una Dola mjamzito. Una taarifa hizo kwanza? Eh?
Ndio kaka.
Sijui ile mtoto tutamuita nani vile? Eh? Melina,
Niambie.
ujue pale ofisini pale meneja anasumbua. Nataka nikubadilishe kitengo. Wewe ndio wewe meneja. Kwa sababu hii kazi ya kawaida unayopewa naona kama haiswing kwenye akili yako, haingii kwenye ubongo wako. Sawa mama?
Sawa.
Au unaonaje kuwa meneja wa kampuni yangu Baby General Traders Company Limited?
Kwa hiyo kaka, vipi kuhusu tulichokuwa tunakizungumza? Mbona unabadilisha maneno?
Unajua tunapokuwa tunaongea masuala kiofisi tunatakiwa kuwa serious. Sawa eh? Halafu then mimi ningependa tukaongelea ofisini, sio hapa nyumbani. Maana mambo ya nyumbani ongea nyumbani. Ndio maana nakwambia siku zote kwenye Biblia, ya Kaisari mpelekee Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Ina maana Mkaisari ni mchukua rushwa kwenye Biblia, kwenye madhehebu. Ina maana kuna mchango wa kanisa, kuchangia kanisa, mchango kwa mfano kama hapa sasa hivi hapa. Unaona zuri? Nina tegemeza nini?
Tegemeza Tumaini Media.
Tegemeza Tumaini Media. Hawa wameweka vikao. Tukazungumzie kwanza ofisini, au kama sio ofisini basi sehemu ambapo ni faragha. Sawa mdogo wangu? Tuache hapa nyumbani. Karibu.
Weliso, ina maana unione au?
Sikuoni, maana hapo ninapoona mimi naona mavazi tu. Hapo yenyewe nimekalili sauti ndo nikaja.
Kwa mtoto mbona unadharau? Huku ulikotoka ni wapi?
Yaani nyumbani unitaware na huku mtaani.
Alafu nikwambiaje kuhusu hayo mavazi?
Ukihitaji ya mavazi na wewe nifate chumbani. Umenielewa?
Ah, ushakuwa.
Ndio nimekuwa, huoni ziwa hili?
Sasa ngoja urudi nyumbani, utakipata cha mtema kuni.
Niona hiyo minywele kama mwenda azimu bwana.
Komwe kafagio hata kunifuatilia.
Kaambia bwana wako akutunze. Yaani unajiita mtoto wa 2000, angalia nywele zimekaa tim tim kama mwenda azimu.
Na bado zitakaa mchaka mchaka. Wewe unajitamkia bosi, mbona unavaa marapa ya buku tano huku bwana wako anamiliki magari, mimi mama mwenye nyumba. Hebu kwenda huko kajioshe huko.
Shepu kama andazi bwana.
Ilo tako kaa kibanio kaliigishia huko na maana upendo.
We Dola, unalia nini?
Nimefukuzwa na kaka.
Umefukuzwa?
Ndio.
Kwani hii nyumba ina nini jamani? Nilikotoka matatizo, nikirudi nyumbani matatizo. Sasa nitaponea wapi sasa? Kwa nini akufukuze?
Na isitoshe bibi mimi na ujauzito wake.
Eh! Una mimba?
Ndio bibi.
Kweli? Mjukuu wangu usilie. Una mimba ya miezi mingapi?
Mmoja.
We. Hebu amka. Amka, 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 amka mjukuu wangu amka. Eh? Wewe. Wewe umetokea wapi wewe?
Shikamoo mama.
Sitaki shikamo yako. Umetokea wapi? Kwanza mavazi gani haya umevaa? Wewe hujaambiwa kanuni ya hii nyumba? Eh? Hujaambiwa wenzio wanavaaje humu ndani? Hebu angalia vazi alilovaa mwenzio na wewe ulilovaa. Hebu geuka nikuone. Geuka! Vazi gani hilo la uchi uchi? Hebu ona. Utaniambia ni nani amekuleta kwenye hii nyumba na mavazi kama hayo? Hebu nipishe nipite huko. Nyumba hii mavazi hayo hayana nafasi. Umesikia binti eh? Sitaki kukuona umevaa hilo vazi. Alafu utaniambia aliyekuleta humu ndani ni nani? Twende mjukuu wangu. Wewe Dola, anieleze ukweli mjukuu wangu. Hiyo mimba ni ya nani? Wewe, njoo hapa. Unaenda wapi? Kaa hapo.
Abe.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Liso.
Naitwa Niso. Umeletwa na nani humu ndani?
Nimeletwa na kaka.
Wewe umekuja kufanya nini humu ndani?
Nafanya kazi humu ndani.
Unafanya kazi. Umesikia kuna shida ya mfanyakazi humu ndani? Eh? Alafu kwanza hilo vazi unalovaa, vazi gani hilo? Wewe uone ule msalaba pale? Ukiingia chumbani unaupita, ukitoka chumbani kuingia jikoni unaupita. Mavazi hayo unayavaa kwenye hii nyumba? Nani mwenzio umemwona amevaa mavazi yao kwenye hii nyumba? Umekuja kufanya kazi au umekuja kufanya kazi nyingine? Sitaki kuyaona haya mavazi nyumbani kwangu. Sawa eh? Aya, nenda kule kwanza.
Nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Shetani mkubwa, umuonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, dali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?
Kutufanyia nguo za uchi uchi hivyo ndio nini? Unajiona mdogo sana au? Ehe. Mjukuu wangu.
Niambie bibi.
Nataka uniambie huo ujauzito ni wa nani?
Bibi, huu ujauzito ni wa mwanao.
Mwanangu?
Ndiyo.
Kapipi. Ulimueleza?
Ndiyo nilimwambia, lakini aliniambia mimi niutoe ujauzito.
Alisema utoe?
Ndiyo.
Mtoto ana laana nini? Ah, sababu kukufukuza?
Hao dada wananichukia humu ndani, yeye na Kongo wananitesa kweli bibi.
Ehe, eti wanakuchukia, hawakujui eh? Sasa nimerudi. Nimerudi mwenyewe, nataka nimuone huyo kizabizabina anayekuchukia wewe. Hapa hakuna mimba inayotolewa na kinachofuata ni ndoa. Hataki, anataka, atakuoa. Kashakupa ujauzito alafu aseme eti kaitoe. Huyu naona ana laana huyu. Aya, huyu binti anafanya kazi gani hapa?
Tumegawana majukumu humu ndani. Mimi ni deki na kufua, yeye apike tu.
Nani aliyetoa hiyo amri?
Sikonki mjukuu wako akishirikiana na babake.
Kama ameletwa mfanyakazi yeye anatakiwa adeki wewe ukae. Anaitwa nani?
Anaitwa Liso.
Liso au Tundu Liso? Liso ya vyuma au liso ya nini?
Hata sijui itakuwa ya vyuma.
We Liso, sijui Liso, sijui Tindi Liso, njoo hapa, mimi sijui jina lako. Njoo!
Abe.
Wewe umesema unafanya nini humu ndani?
Nimekuja kufanya kazi za ndani humu.
Kazi gani unaofanya nyumba chafu namna hii? Hebu ona. Hii nyumba imedekiwa kweli? Hii imedekiwa hii. Humu. Hebu ona kwenye makochi mavumbi namna hii. Umeosha humu kweli?
Tuligawana majukumu, kazi yangu ni kupika na kupeleka watoto shule.
Nani aliyepanga majukumu hayo?
Bosi.
Bosi yeye kama mwanaume anamipangiaje majukumu nyinyi wanawake? Ehe, mmepangiwa majukumu gani kwanza?
Niliambiwa nipike.
Ehe, alafu nyumba idekiwe na nani?
Dora.
We, tena usimuite Dola. Huyu ni mchumba wa bosi wako. Umenisikia eh? Kwanza huyu ni mchumba wake. Nani ameruhusu adeki? Hivi unajua uchungu wa mimba au unajua uchungu wa mtoto wewe? Umuinamishe adeki, anadekije na hilo tumbo? Sasa huyo bosi wako huyo alokuajiri leo, mimi ndio mama yake. Atanijua leo akija. Umenisikia eh? Sasa nenda kapike, alafu nipikie machakula yenye chumvi au upike ubwabwa uliotota, ndio utanitambua na huyo bosi wako. Ondoka mbele ya macho yangu. Sitaki hata kukuona. Na utaondoka kwenye hii nyumba. Unaona mzarau huyu, unamuita Dola. Sasa kama hajakuambia bosi wako, mimi leo ndo nakwambia huyu ni mchumba wa bosi wako na muda sio mrefu atafunga ndoa. We binti, kama unaitaka hii nyumba ukae vizuri. Uitaki mlango ulioingilia ndo utakaotokea ule pale. Eh? Afu binti, sikupendi wewe. Kwanza umenikera tu hilo vazi lako. Alafu sauti yako iko waru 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 waru. Utaondoka. Sawa eh? Kama hutafuata masharti ya nyumba hii, mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Sawa? Nenda kanipikie chakula, mimi nasikia njaa. Na wale wako ujaze machumvi kwenye chakula. Hapa hakuna mjadala mjukuu wangu. Jiandae na ndoa. Yaani kuanzia sasa hivi ujue ndoa ile inanukia. Umenisikia eh?
Kweli bibi unamaanisha?
Ndio nakwambia. Kwanza yuko wapi?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Hata sijui bibi hajaniaga.
Una maana hakusalimii?
Mimi nikimwamkia haitikii.
Aliwezaje kutia mimba ashindwe kupokea salamu?
Sijui bibi.
Sasa atanitambua akirudi.
Kaa kwa amani, furahi, umenisikia?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Ndoa tunayo hatuna? Na tuna hey!
Tunayo na tunatamba nayo.
Muda si mrefu jina la bibi litakufa, utaitwa mama mkwe. Umesikia?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Usijali, mimi hapa, niamini mimi, sawa eh?
Sawa bibi.
Haya, yaani hapa ndoa lazima ifungwe. Umpe mtoto watu mimba alafu usifunge ndoa, hey, ndo atanijua kweli mimi ndo mama yake.
Nakonda meza we. Kana kuma sana nyusumu iwe. Nakonda meza we. Tulia hivyo hivyo. Chungu tamu imesa.
Samani ba mdogo. Ujue katika utafiti niliofanya nimegundua wewe sio wakuwa hivi. Na kinachokuharibu mimi naona ni kitu kimoja sana ba mdogo. Wanasema siku zote usipende kuingilia starehe ya mtu, lakini mimi ningeomba tu kwa sababu tayari ushaingia kwenye familia yangu, kwenye familia yetu, kwenye ukoo. Ungejaribu kupunguza tu, ila usiache hii mambo, iwe jioni, asubuhi, mchana, usiku, wewe kazi tu ni kuvesha. Ba mdogo, huoni kama unapoteza network katika huu uso wa dunia?
Yaani wewe ni chizi kweli hii. Yaani mimi nijue basi kufunga midevu labda utakuwa na akili. Wewe mama mzazi kashindwa kunikataza mimi niache kunywa pombe. Wewe unajua kanitoa wapi huyu? Huyu ndo bebi wangu huyu. Huyu ndo hani my husband.
Hapana ba mdogo, ninachokuomba ni kitu kimoja. Yaani kama unaweza kunielewa na kunisikiliza, unaweza kunielewa kwa sababu issue ni nini? Mimi naangalia kesho yako iko vipi, afu ile tayari uko na ndugu yetu, uko na shangazi yangu. Sasa ukiwa hivi ndugu yangu, manake nini? Una kitu gani unachokifikiria zaidi?
Hebu tulia kwanza. Leo unanipitisha acha pombe. Wewe chizi nini? Huyu ndo akitoka shangazi yako anayefuata ni huyu. Na kwanza kwa mke mkubwa huyu. Ila shangazi yako kaja kumpiku kawa mke mdogo. Afu kila siku acha wewe. Wewe kama una mada achana na mimi, na ukinuna usinifuate fuate wala usiniletee kiburi.
Nilikuwa naomba, ina maana kweli umemkataza shangazi kuja nyumbani kwangu? Tuachie na pombe sawa, ndio kama leo unavyosema kwamba mama yako ameshindwa kukataza afu mimi ndo ile nije nikataze. Hapana. Je, umemkataza shangazi kabisa katukatu kwamba hawezi kuja nyumbani kwangu?
Mimi sijamkataza shangazi yako kutia ndala pale. Ila nilichomkataza shangazi yako asende kulala nili, yani mimi yeye ni akali huko, mimi huko nalala nani?
Basi mruhusu basi hata kesho aweze kuja, angalau atakimaliza hata masaa matatu, najua atakuwa na nafasi kubwa. Please ba mdogo, kama hutojali nisaidie kwa hilo.
Mbona sielewi? Melina kuwa meneja? Hapana. Kama Melina ni meneja, Adija na yeye yuko wapi? Una maana kukaa utete mwezi mzima, kila kitu kimevurugika ofisini mpaka nyumbani. Melina hawezi kuwa meneja. Hapana. Ngoja Kapipi arudi aniambie Adija amempeleka wapi. Sielewi.
Odi.
Karibu. Niko huku mama.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Mama, kabla sijakaa, nimemkuta Dora.
Mbona una hasira namna hiyo nini? Nini tatizo mama?
Shemeji,
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, dali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?